Ni katika shule ya sekondari Iyela iliyopo katikati mwa jiji la Mbeya, lakini moja ya changamoto iliyopatikana hapa ni kuteketezwa kwa vifaa vya masomo yakiwemo madaftari, vitabu, halikadhalika vitu vingine ambavyo vimekuwa vikitumika na wanafunzi katika kipindi hiki cha maandalizi ya kuelekea kwenye mtihani wao wa kidato cha nne. Na hapa nimezungumza na diwani wa kata ya Iyela Musa Ismail.
Kesho tutakuwa tuna kikao na wazazi wa watoto wetu wa kidato cha nne, lakini pia na watoto wetu wenyewe wa kidato cha nne, pamoja na viongozi wetu wa jeshi la polisi wakiongozwa na wanasaikolojia, kuja kukaa nao watoto wetu, kuja kuwaambia hili lililotokea ni tukio ambalo ni la kawaida na namna ambavyo itakavyofanya, lakini kubwa kuwarudisha watoto wetu kwenye hali waliokuwa nayo na walioizoea ya kuhakikisha kwamba ni lazima wafanye mitihani na wafaulu, wasije wakatafutia sababu kusema labda hili tukio lilivyotokea lisingekuwa hili mimi ningefaulu ningekuwa nini. Kwa hilo tumeliona na ndio tuko sasa kufanya jitihada za kuwaweka vizuri watoto wetu ili warudi katika hali waliokuwa nayo.
Tunaliachia kwanza jeshi la polisi endelea na upelelezi, wao watatupa taarifa kamili. Kwa sasa hivi hatutakuwa na la kusema sana. Tutakapo upelelezi utakapokamilika, tutakuwa na kujua hali halisi ikoje, na tutaongea na wanafunzi wetu kuwatia moyo kwamba hili ikoje na kuwa cancel vizuri tu.
Tukio hili limewasononesha wanafunzi wenyewe ambao ndio walikuwa wakitumia hasa madarasa haya mawili kwa ajili ya kujisomea na ambapo wamejiwekea utaratibu wa kuweka na kuhifadhi madaftari yao kwenye madarasa haya.
Tukio hili limetuathiri kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba moto uliolipuka umeathiri vitu vingi sana. Kama unavyoona, vitendea kazi vya wanafunzi vimeungua kiasi kwamba imepunguza hata nguvu kazi ya kusomea kwa wanafunzi binafsi.
Tumesikitishwa sana na tukio hilo alilofanya, lakini tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la huruma kama si wanafunzi wa kidato cha nne, lituwezeshe kufanya mtihani wetu vizuri, ili hata likitusaidia kutolea magodoro machache ili tuendelee kukaa kambi, maana kambi inatusaidia.
Tukio hili limetuathiri sana kwa sababu tulikuwa tuna madaftari mengi humu, mitihani mingi ya kusovia, vitabu vya walimu vimepotea vyote. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tuongezee hata vitabu, magodoro moja moja, hata tukae hivyo hivyo bila matranka ni sawa, kwa sababu tunahitaji kukaa kambi ili tuweze kufaulu mitihani yetu.
Pamoja na yote hayo, bado Azam TV inaendelea kufuatilia kwenye vyombo vingine vya mamlaka ikiwemo jeshi la polisi ili kubaini anayetuhumiwa na tukio hili ni kwa namna gani amehusika na hatua gani zimechukuliwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.